Shule tunaitoa hapa kwa Watanzania. Sisi sio kuuza mchezaji. Ishi sio kuuza mchezaji. Ishi ni kuuza mchezaji kwa thamani gani? Unajua kwa muda wote Tanzania kumekuwa hakuna thamani ya wachezaji ambayo timu za hapa tu kaskazini zikija ni kama sisi tunatatarika hivi kwamba aende tu, ukisikia tu ofa inatoka Misri, inatoka Tunisia, aende tu akakuze mpira wake.
Yaani kusikia ofa tu.
Yanga pia mtu anakuza mpira wake. Kwa hiyo ukimchukua mchezaji Yanga, maana yake it's not about kukuza tu mpira, it's about value, yes, yani anajua.
Anaenda kukufa kama Mayele.
Ndio maana rekodi ya mwisho usajili wa gharama zaidi kufanyika Tanzania ni Fiston Mayele kwenda Pyramid, dola 500,000. Haikuwahi kufanyika biashara kubwa ya Fiston ya zaidi ya Fiston Mayele dola 500,000 kutoka ligi kuu ya NBC kwenda ligi kuu ya Misri. Leo hii mnamzungumza Clement Mzize, Mtanzania kutoka Iringa. Si ndio bwana? Mtanzania kutoka Iringa. Sisi tulimrate value yake ni dola USD. Dola milioni 1 USD shaka.
Zaidi ya bilioni 2 za Tanzania.
Dola milioni zaidi ya Fiston Kalala Mayele. Wewe ulikuwa unaamini lingeweza kutokea?
Na nasikia
Ungelala mwezi mmoja tu nyuma, ungeota kwamba siku moja ligi kuu ya NBC ina mchezaji mwenye thamani ya dola milioni 1?
tuseme kweli, hiyo hapana. Kila mmoja angekataa.
Hapana, si ndio? Maanake Yanga tumetengeneza standard.